Tukielekea kule mkoani Manyara, viongozi wa zamani wa serikali ya kijiji cha jamii ya wafugaji cha Terrat wilayani Simanjiro mkoani humo wamepata wakati mgumu baada ya kukamatwa na jeshi la polisi kwa amri ya mkuu wa mkoa huo Bwana Alexander Mnyeti, baada ya kulalamikiwa na wananchi kwamba wamekuwa wakifanya vikao visivyo vya kisheria nyakati za usiku ili kupanga mikakati ya kuwachochea wananchi kuacha kuhudhuria mikutano ya kisheria ya serikali ya kijiji hicho kwa lengo la kukwamisha majukumu ya viongozi waliopo madarakani waweze kushindwa kufikia maamuzi ya wananchi. Samson Chaza anayo taarifa hii ambayo inafafanua zaidi.
Bwana Mnyeti alitoa agizo la kukamatwa kwa viongozi wanne waliobainika kuwa vinara kwenye mkutano mkuu wa mkoa huo wa kusikiliza kero za wananchi mara baada ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Bwana Godson Nduya kulalamikiwa na wananchi kwa kushindwa kuitisha mkutano mkuu wa kijiji, pia wakituhumiwa kuuza ardhi kinyemela na kutoa haki feki ya kimila.
Lakini wenzetu wa sasa wanachokifanya wawili ni kujitahidi kujenga mgawanyiko ndani ya wananchi na kuanza maandalizi ya uchaguzi unaokuja kwa lengo la kuona uongozi uliopo usirudi pia madarakani.
Mkuu wa mkoa huo Bwana Mnyeti akatoa onyo kwa diwani wa kata ya Terrat huku akiitaka kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Simanjiro kuchuja majina ya viongozi wanaotumia nafasi zao vibaya kwa tiketi ya CCM na kuikwamisha ilani ya CCM ili wasichaguliwe kwenye chaguzi, huku mwenyekiti wa zamani aliyekamatwa akilalamikia kukamatwa kwa uonevu.
Sitaki kusikia migogoro inayoendelea kwenye kijiji hiki ikitokea kwako. Wewe ni kiongozi wa watu, fuata utaratibu, heshimu mipaka yako.
Aidha, Bwana Mnyeti alimtaka kamanda wa polisi wa wilaya Simanjiro kuwakamata mhandisi wa halmashauri ya wilaya hiyo pamoja na meneja wa wakala wa barabara vijijini na mijiji wa halmashauri hiyo kwa kuacha kuhudhuria vikao vya mkuu huyo na kukwamisha kutoa majibu ya kero za wananchi.